Na mtazamaji wa RSTV, karibu tuweze kujuzana taarifa mbalimbali za kisiasa zilizojiri ulimwenguni. Nchi za magharibi zenye vikosi vya Afrika Magharibi na Kati. Ufaransa itawaondoa wanajeshi wake kutoka Niger kufikia mwisho wa mwaka 2023 kufuatia mapinduzi ya kijeshi ya mwezi Julai. Je, ni nchi zipi za magharibi zenye wanajeshi wake katika eneo la Afrika Magharibi na Afrika ya Kati? Niger, mshirika muhimu wa nchi za magharibi katika mapambano dhidi ya uasi wa wanamgambo wa Kiislamu katika eneo la Sahel, imewakaribisha wanajeshi wa nchi kadhaa za kigeni. Idadi ya nchi za kigeni zimeongezeka katika kipindi cha miaka miwili iliyopita kufuatia mapinduzi katika nchi jirani za Mali na Burkina Faso ambayo wamevuruga mahusiano kati ya nchi hizo na washirika wao wa magharibi. Ufaransa. Ufaransa ina vikosi 1500 nchini Niger vikisaidiwa na ndege zinazorushwa na rubani na ndege za kivita. Ilikuwa na vikosi vya kupambana na uasi Afrika Magharibi kwa muongo mmoja, lakini ikaigeukia Niger kuwaweka idadi kubwa ya wanajeshi wake kufuatia mapinduzi ya kijeshi katika nchi jirani za Mali na Burkina Faso mnamo 2021 na mwaka 2022 mtawalia. Utawala wa kijeshi ulimuondoa madarakani rais wa Niger Mohamed Bazoum mnamo Julai 26, umefuta mkurururo wa mikataba ya kijeshi na Ufaransa. Kabla ya mapinduzi hayo, Ufaransa ilipania kuepusha ukosoaji ambao ungejitokeza kuhusu jukumu lake katika eneo la Sahel na kupunguza kauli na fikra za kuipinga Ufaransa kwa kubadilisha mwelekeo wake na kuvisaidia vikosi vya nchi za eneo baada ya wanajeshi kutoka nchi za magharibi kufanya kazi kubwa katika uwanja wa vita. Ufaransa ingali ina kambi zake za kijeshi nchini Chad ambako kuna vikosi 1000, Ivory Coast vikosi 900, Senegal vikosi 350 na Gabon vikosi 400. Baadhi ya kambi hizi zinageuzwa kwa operesheni za pamoja na majeshi ya mataifa hayo kupunguza jukumu kubwa la Ufaransa. Wanajeshi wa Burkina Faso na Niger wakihudhuria mafunzo ya kijeshi ya kila mwaka yanaongozwa na Marekani huko Jacqueville Machi 14 mwaka 2023. Marekani ina vikosi takriban 1100 nchini Niger ambako jeshi la Marekani linaendesha harakati zake katika kambi mbili. Mnamo mwaka 2017, serikali ya Niger iliridhia matumizi ya ndege zinazoendeshwa na rubani za Marekani kuwalenga na kuwashambulia wanamgambo. Haijabainika wazi kiwango ambacho Marekani imetoa kama msaada wa usalama. Ubalozi wa Marekani mjini Niamey mwaka 2021 ulisema Wizara ya Mambo ya Ulinzi wa Marekani Pentagon na Wizara ya Mambo ya Nje zilikuwa zimeipa Niger zaidi ya dola milioni 500 kwa ajili ya vifaa na mafungu tangu mwaka 2012. Ujerumani. Kufikia Septemba 20, Ujerumani ambayo inawaondoa wanajeshi wake waliokuwa nchini Mali wakihudumu katika tume ya amani ya Umoja wa Mataifa MINUSMA ilisema vikosi 887 wangali bado wako Mali, wakiwemo 755 katika mji wa kaskazini wa Gao na wengine katika mji mkuu Bamako. Kiasi cha vikosi 110 vya Ujerumani vipo katika mji mkuu wa Niger, Niamey. Italia. Italia ilikuwa na wanajeshi wapatao 300 nchini Niger kabla ya mapinduzi, kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya nchi hiyo. Mnamo Agasti 6, Wizara ya Ulinzi ya Italia ilisema wanajeshi wake 65 walikuwa wameondoka Niger kutumia ndege ya kijeshi wakati ilipotaka kutoa nafasi katika kambi yake ya kijeshi kwa raia ambao huenda wakahitaji msaada. Hii iliwaacha vikosi 250 wakiendelea kuhudumu katika operesheni ya kupambana na uasi na katika ujumbe wa kutoa mafunzo ya kijeshi Niger. Umoja wa Ulaya. Umoja wa Ulaya una vikosi kati ya 50 na 100 wanaohudumu kwa miaka mitatu katika tume ya mafunzo ya kijeshi iliyoanzishwa nchini Niger mnamo Disemba mwaka uliopita kuisaidia nchi hiyo kuboresha uratibu wake na miundombinu. Sasa mbali na orodha hizo, tuangalie na sakata linaloendelea la rais wa Ufaransa kuhamisha balozi na askari wake huko Niger. Mimi ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ na usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Sasa tuangalie tukio la kusalimu amri Ufaransa mbele ya takwa la Niger. Je, ni kushinda kwa Afrika huru au? Hatimaye baada ya wiki kadhaa za vuta ni kuvute, Ufaransa imesalimu amri mbele ya takwa la Niger na kutangaza kwamba balozi wa Ufaransa nchini Niger, Sylvain Itté, atarejea Paris katika saa chache zijazo.
Tangazo la Ufaransa linasema kuwa wanajeshi wa nchi hiyo nao wataondoka Niger ifikapo mwishoni mwa mwaka huu. Sambamba na kutangazwa kwa habari hii, baraza la kijeshi la Niger katika taarifa yake limeeleza kuwa kuondolewa kwa wanajeshi wa Ufaransa na balozi wa Ufaransa nchini Niger ni wakati wa kihistoria kwa nchi hiyo, na kutangaza katika taarifa yake kwamba leo tunaadhimisha enzi mpya katika njia ya uhuru na mamlaka ya kujitawala Niger. Baraza la kijeshi la Niger lilikuwa limeitaka Ufaransa kuondoa wanajeshi wake kutoka Niger ifikapo Septemba 3. Baraza hilo pia lilitishia kwamba vinginevyo baada ya tarehe hii makamanda wa kijeshi wa Ufaransa watawajibika kwa matukio yoyote yatakayotokea. Tarehe 26 Julai mwaka 2023, gadi ya rais wa Niger ilifanya mapinduzi dhidi ya rais wa nchi hiyo Mohamed Bazoum, na mkuu wa ulinzi wa rais wa Niger Abdelrahman Tiani akajitangaza kuwa kiongozi mpya na mkuu wa baraza la mpito. Moja ya matakwa ya awali ya baraza la kijeshi la Niger ni kuondolewa kwa wanajeshi wa Ufaransa nchini humo na kukomeshwa uingiliaji kati ya Paris nchini humo, ombi ambalo lilipingwa na Ufaransa na wafuasi wake. Mamlaka za Ufaransa haswa katika muongo mmoja uliopita zimetuma vikosi vyao vya kijeshi katika nchi mbalimbali za bara hilo kwa kisingizio cha kupambana na ugaidi wa makundi ya kigaidi yaliyoko barani Afrika. Kwa muda mrefu, licha ya madai ya Paris, vikosi hivyo vimesababisha kutoridhika kwa nchi za Kiafrika na watu wa nchi hizi wamekuwa wakitaka kuondoka wanajeshi wa Ufaransa katika nchi zao, kama ilivyoshuhudiwa katika kipindi cha miezi kadhaa iliyopita, ambapo mapinduzi katika nchi za Mali, Burkina Faso na Niger yalikaribishwa kwa mikono miwili na wananchi wao wa mataifa hayo wamekaribisha mabadiliko ya kisiasa katika nchi zao kwa kauli mbiu ya kifo kwa Ufaransa. Ingawa wanajeshi wa Ufaransa hatimaye waliondoka Mali na Burkina Faso, Paris ilitarajia kudumisha uwepo wake wa kijeshi nchini Niger. Maafisa wa serikali ya Ufaransa walitangaza tangu kuanza kwa mabadiliko ya serikali nchini Niger kwamba watahakikisha balozi wao anabakia nchini Niamey. Vyombo vya habari vya Ulaya pia vilionya kwa uwazi kwamba mamlaka ya Ufaransa inaweza kutumia njia ya kijeshi kumrudisha Mohamed Bazoum madarakani. Lakini matakwa ya wananchi wa kusimamia kidete baraza la kijeshi la Niger kulisababisha Ufaransa kujiondoa kwenye nafasi yake ya awali. Sambamba na tangazo la kufungwa kwa anga la Niger kwa ndege za Ufaransa, Paris ilimwita nyumbani balozi wake nchini Niger na kutangaza kumalizika kwa uhusiano wa kijeshi na nchi hii. Katika kuhalalisha uamuzi huu, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisema Niger si nchi tena inayotaka kupambana na ugaidi. Ufaransa inaondokana na vikosi vyake kutoka Niger, huku nchi nyingine za Kiafrika zikiwa haziko tayari kukubali uwepo wa vikosi vya kigeni kwa muda mrefu. Sambamba matukio ya kimataifa, kuongezeka kwa kiwango cha elimu na ufahamu wa wananchi na kuingia madarakani kizazi kipya cha viongozi, wananchi wa Afrika hawako tayari tena kufuata siasa za Ufaransa au wa mataifa mengine ya Magharibi. Ahmad Abdalla, mtaalamu wa masuala ya kisiasa, anasema kuhusiana na suala hili kwamba ingawa vita vya ushawishi katika bara la Afrika vinaendelea kati ya mataifa makubwa, lakini mazingira ya sasa ni fursa kwa nchi za Kiafrika kuchora kigezo chao kwa uhuru zaidi. Inaonekana mchakato wa kutafuta mamlaka kujitawala katika nchi za Kiafrika utaendelea, ambapo hitimisho lake ni kuondoka Ufaransa na nchi zingine za Magharibi kutoka kwa nchi za bara la Afrika. Shukrani kwa wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.